Mimi nimepata bahati ya kuingia katika Wizara ya Maji nikiwa naibu waziri wa maji. Nimetembea maeneo yote hapa nchini, wilaya zote na majimbo yake. Tawapa mfano, nilienda Ukarawa pale Njombe, mradi ambao ulidesainiwa kwa ajili ya diesel engine, lakini mradi hautoi maji. Unamwambia mhandisi wa maji, unafika hayupo, amemleta pale mwakilishi. Unamuuliza bosi wako yuko wapi, anasema amefiwa sijui nini, Swahili tu. Tunamwambia hapana, yupo hapa. Kwa bahati akaja. Namuuliza ulikuwepo wapi, anababaisha. Nikamwambia tupeleke katika mradi wa maji Ukarawa. Tulivyofika Ukarawa, mradi ambao umedesainiwa kwa ajili ya diesel engine ameweka sola. Namwambia maeneo ya Njombe ni sehemu ya baridi, unawekaje sola? Ananambia nimegafilika. Ukarawa. Tumeenda zetu Mbeya vijijini, kuna mradi unaitwa Garijembe, mradi wa zaidi ya milioni 500 ama 600. Mkandarasi amelipwa fedha zote, lakini mradi haupo. Ubabaishaji, unamwambia mhandisi nipeleke katika mradi ule, anakwambia mheshimiwa, mbali utachoka. Namwambia twende, hakuna mradi. Nikaagiza, namwambia inakuwaje mhandisi mkandarasi unamlipa fedha zote, lakini mwananchi hayupo, mnani mkandarasi hayupo saiti. Anasema huyu kila tukimwandikia barua haji, mbishi. Sisi tukatoa maelekezo, kesho yake tukamwambia aje. Nilimuuliza mkandarasi, inakuwaje unapewa fedha ilhali hakuna kazi uliofanya? Anaambia mheshimiwa, mimi naomba niseme ukweli, fedha tumepewa lakini tumegawana na mhandisi wako huyu hapa. Mhandisi anasimama anasema, bwana wewe uingii peponi, muongo. Yule mkandarasi anaambia mimi nitaingia peponi, wewe uingii. Umeniambia utanilinda na umenilinda kweli, huu mwaka wa tatu sijawahi kukamatwa na mtu yoyote. Tumekwenda zetu Mwakitolyo. Mwakitolyo ni mradi wa 1.3 bilioni. Mradi umetekelezwa wote, wananchi hawapati maji. Unamwambia mhandisi wa maji kwa nini mradi wa watu hawapati maji? Anakwambia mheshimiwa waziri, naomba nikunong'oneze. Namwambia hapana, waambie wananchi kwa nini hawapati maji. Anaambia mheshimiwa naibu waziri, sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi, mabomba usiku yanapaa. Kamwambia kama anapaa rubani wake yuko wapi? Huko ndipo tulipotoka ndugu zangu. Hali ilikuwa mbaya sana, na ndio maana kama utaona watu wametoa fedha 90%, programu ya pili wametoa 37%. Imani ilikuwa ni ndogo katika sekta yetu ya maji. Nyinyi mnakubali na mnakumbuka katika historia ya wizara yetu ya maji, sisi viongozi wenu tuliwahi kupita katika bunge, waheshimiwa wabunge wanatupigania sisi tuongezewe fedha, lakini sisi tulisimama tukasema msituongezee fedha, fedha hizi zinatosha, lazima twende tukatengeneze mifumo kwanza. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu, dhati ya moyo wangu, katibu mkuu, na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais zimfikie, kwa kuona busara ya wahandisi wa maji kuja chini ya wizara yetu ya maji na kuanzisha wakala wa maji vijijini. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. RUWASA ni taasisi ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia maji vijijini. Leo hii RUWASA imeanzishwa inakwenda miaka miwili mitatu sasa, lakini ipo kama ndama, imezaliwa na kwenda. Tuliainisha miradi ile yote ambayo ilikuwa inalalamikiwa 177 na tukaipa jina miradi kichefuchefu. Sasa ndani ya muda mfupi miradi 146 tumeikamilisha na inatoa maji kichefuchefu. Sasa tumekipatia, ndimpiga makofi mengi sana kwa RUWASA. Wahandisi wale wababaishaji ambao hawana sifa, bra bra maneno, hawapo katika wizara yetu ya maji. Tulichukua hatua kubwa ngumu ili kunusuru wizara hii. Hakika kabisa, hata leo mimi nisipokuwa waziri wa maji, lakini katika wizara ambazo ziko vizuri na zina imani kwa jamii, wizara yetu ya maji iko vizuri. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa nini tunasema tuko vizuri? Tumeanza kufanya tathmini tu ndogo tu.
Leo tulikuwa na miradi, leo wizara yetu ya maji ilikuwa ni wizara ya kero na lawama. Kila utakapokwenda kero na lawama. Leo ukiambiwa nenda waziri na kuna kiongozi mkuu, tumbo joto. Lakini tumekwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika wizara ambayo imepitishiwa bajeti yake 100% ni wizara yetu ya maji. Tujipigie makofi na wizara.